George, unamfahamu kwa kiasi gani Peter Banda?
Yes, sir. No.
Bado eh?
Wachezaji wengi sana, yani katika wachezaji wengi sana ambao wamesajiliwa wa kimataifa, sio tu Peter Banda.
Yeah.
Naweza nikasema 90% siwafahamu vizuri. Ukiacha tu Makambo ambaye nilimshuhudia alicheza hapa Tanzania, lakini pia ukimwacha kidogo Juma kwa sababu nilishuhudia kwenye CHAN,
Juma Shabani
Yeah.
lakini pia kwenye Champions League mechi nyingi sana amecheza, kwa hiyo nilishuhudia pia. Lakini wengine kiukweli kabisa sijaona vizuri wakicheza. Yule Mbombo wa Azam nilimwona baadhi ya mechi za Champions League, sio nyingi sana.
Waza.
Kwa hiyo siwezi kutoa analysis kubwa sana kwa sababu hata kuwashuhudia kwenyewe, yani hata huyo mwenyewe Juma naye nitatoa tu analysis ndogo sana. Lakini Makambo, tena Makambo naweza nikaongea kuhusu yule, sio huyu wa sasa hivi kwa sababu sijaangalia.
Yeah. Makambo yule wa Yanga kabla hajaondoka.
Yes, sasa hivi hata Guinness sijaangalia ligi yao. Kwa hiyo hata huyu Peter Banda nilimuona tu hapa alivyokujaga tulivyocheza Taifa Stars na Malawi.
Yeah.
Nilimuona hapa jinsi alivyocheza. Kwa ni mechi moja tu. Kwa mechi moja kuweka conclusion
Bado.
ya ni ngumu kwangu mimi. Binafsi huwa napenda kumwangalia mchezaji zaidi ya mechi 5 angalau. Zaidi ya hapo kuna kitu naweza nikakiona nikasema yes mule ni kitu gani. Lakini mwisho wa siku nasema unawaamini waliofanya usajili. Usajili siku zote inakuwa ni kama kamari hivi. Ujui nini ambacho utaenda ukipata. Kwa mashabiki wa Simba ni wengi pia nimeona pia wameniuliza mpaka DM wapi, unamuonaje Banda? Hebu unamzungumziaje? Hebu mchambue vipi? Nafikiri kwanza kwa sasa hivi mashabiki inabidi waamini kwanza viongozi. Hakuna mtu ambaye labda anapenda kufanya usajili ambaye of course unatokeaga. Tunaona hakuna mtu ambaye akosei usajili, na sio tu Tanzania, duniani kote. Hata vilabu vikubwa Ulaya kuna muda wanakosea usajili, na sio kwamba wanakosea kwa makusudi, yani kuna muda tu vitu haviendi, na kuna muda ambaye mtu ulikuwa unachukulia poa poa anauasha. Kwa hiyo vyote hivyo vinawezekana. Ni kiasi tu cha kumwacha mwalimu afanye kazi yake, mchezaji aseto aanze kucheza, kwa sababu saizi hata mtaanza kubishana huyu kifaa, huyu sio, huyu hivi, huyu sio hivi. Wamwache kwanza mchezaji acheze mpira, mwalimu jinsi gani atakavyomtumia, then utaona impact yake uwanjani. Kama ana impact chanya au negative itaonekana hapo hapo.
Sawa sawa. Bwana Isaya Urio ameniandikia hapa kutoka Kibamba, anasema Simba mnauza mkuki mnanunua kisu kweli? Ni kweli mnahitaji pesa, lakini kwa kujibu kwa Mo anasema pesa sio shida, kinachohitajika ni ubingwa Afrika. Sasa unachukuaje ubingwa kwa Al Ahly wakati unampa silaha kali? Anasema hivyo. Nasri Boban anasema jana Yanga wameninyima usingizi, nimelala saa 7. Swala zima ili la Banda kusaini Yanga, kumbe watoto tu kwa Simba. Kwa jana hajalala bwana. Hali ilikuwa tete. Idi Mwaipaja kutoka Lumo Mwanzo uko Temeke anasema Ahmed bwana, Simba imekuwa timu bora sana kwenye kila kona. Taarifa za Simba hazivuji, zinakwenda kisomi sana, ila wenzetu wao waendelee kukusanya tu hao watalii wao. TFF wajiandae kwa lawama, maana wananenepa kipindi cha usajili, ikifika wakati kupeleka timu uwanjani inakuwa ni tatizo, huanzia hapo. Waamuzi wanatuonea, utasikia tu kila kona malalamiko. Sawa, hayo ni maoni ya mashabiki. Huo ulikuwa ni usajili ambao bila shaka umetambulishwa pale makao makuu ya Simba kuelekea msimu ujao. Kifaa kingine Peter Banda.
Sahihi kabisa.
Naam.
Najua kuvuja kwa taarifa au kutokuvuja kwa taarifa kwangu mimi, mtazamo wangu, na wala sio kwamba ndio Biblia au vipi, mtazamo wangu mimi, kuvuja kutovuja kwa story haiongezi au kupunguza uwezo wa mchezaji. Never. Si kama kwa mfano sasa hivi, si tunajua wote Harry Kane anahitajiwa na Man City. Si tunajua wote, dunia nzima inajua.
Yes.
Itapunguza uwezo wake au kuongeza? Yaani kama uwezo wake upo, upo, kama hamna hamna.
Aipunguzi.
Yaani hata tukifanya siri, kama una uwezo una uwezo, kama unao unao. Yaani full stop, ndio jinsi ilivyo hivyo. Kwa hiyo kwao ni kongole, lakini haimaanishi kwamba ukificha mchezaji atakuwa mzuri au atakuwa mbaya. Kama mzuri ni mzuri, hata ukificha au ukiweka wazi.
Kama mbaya ni mbaya, hata ukiweka wazi au ukificha, vyote hivyo. Kwa hiyo ni style tu, ni kwamba watu wasije wakasema kwamba nikificha basi mchezaji atakuwa mbaya au atakuwa mzuri. Kitu
Nafikiri anasema hasa katika lile tatizo ana unakumbuka kuvuja kwa picha wakati mwingine professionally katika level ya kiweledi mchezaji anatambulishwa siku husika, si ndio maana yake?
Yes.
Leo Manchester City wanamchukua Harry Kane, huwezi kuona picha zimevuja yuko na jezi ya Manchester City.
Hapana. We.
Inawezekana ukamwona yupo ndani ya gari anaelekea Manchester na vitu kama hivyo.
Yeah, anaelekea. Yes, yes.
Si umeelewa? Nafikiri yeah, wamefaulu sana kwa upande huo.
Kitu hicho ambacho Simba hapo wamefaulu. Yes.
Kwa Simba, kwa sababu ukiangalia sasa hivi wako serious sana kwenye kutengeneza, ku create content kwa ajili ya social media. Na hii ndo ambayo inazidi kuipa brand yao image ya value ya juu. Sawa, eh? Kwa sababu kila mtu akiwa na hamu, angalia jana wameweka tu picha ya kiti lakini imetrend. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye ana speculate chochote ambacho kila mtu
Anajua.
Ndio.
anawaza tu. Sawa, lakini ile ina create attention, inatengeneza traffic kwenye social media na nini na nini. Lakini ukiwa una release na zile picha, mara nyingi huwa mtu anakuwa na shauku, unajua kuna mtu ana hamu ya mtu fulani ajue kwamba tumeshafanya hiki kitu. Unavompa Ahmed kwamba mwanangu wewe tayari deal huko. Ahmed na rafiki yake Ambangile atampa tayari imesha,
Atampa. Au ndo siku hizi kila mtu anataka kuposti wa kwanza.
ndio maana yake
Yeah.
Yeah.
ili
Alafu hizi habari mchezaji amefika airport kashapiga picha na watu. Nafikiri ianzie kwa wachezaji wenyewe. Si ndio? Kwamba tuna
Nafikiri, no, nafikiri
ianzie kwa
ina kwa sababu hii ni biashara.
kwa nafikiri pia hata
Yaani wewe unavyojionyesha unapiga picha na watu, let's say umefika nchi husika.
sasa kwa mchezaji hana option kwa sababu kuna watu wanampokea ndio wanaompiga picha.
unajua
Wale wanaompokea sasa ndio waweke restriction.
Yaani kwenye timu kunatakiwa kuwa kuna majasusi ambao wao
Ndio maana yake.
kuna utofauti sehemu moja. Ikivuja picha ambayo tayari inaonekana nimeshika mkataba, nimevaa jezi kabla ya official announcement, kwangu mimi hapo kuna shida.
Yeah.
Lakini nikimuona mchezaji yuko airport, kwangu mimi sio tatizo. Si ndo anaenda klabuni?
Eh.
Si ndo anaenda klabuni? Kwa nikimuona airport anaenda, kwangu sio problem.
Sasa wakati mwingine wanaovujisha hizi picha ni wale wanaokwenda kumpokea. Yaani kwenye timu wao wao kwenye timu.
Ya kwangu ya sawa, kwangu mimi sio shida kwa sababu mara ngapi, kwa mfano unaweza ukamuona Romelu Lukaku anaonekana kashuka airport ya Milan, anaenda zake mpaka kwenye medical anafanya nini.
Yani
Shida ni kwamba
yani
Sikatai kwa shabiki kuchukua video ama picha. Yaani kiongozi kama
kiongozi wa timu
sasa hapo sasa ndo shida sasa.
kiongozi, mwakilishi amepelekwa kwenda kumpokea fulani,
ndio kapiga naye picha.
Mfano kama picha ambazo zilimuonesha Makambo wakati ameshuka airport, hakuwa na saini yoyote kwamba anaenda Yanga.
wa kwanza kupiga selfie.
Na hii ilikuwa sasa tunajiuliza anaenda wapi, anaenda wapi, anaenda wapi, ingawa tunajua kwamba ni mwananchi,
Eh,
Ndio.
ila ile direct moja kwa moja kusema kwamba huyu amesha saini Yanga bado ilikuwa imetuweka njia panda.
Yeah.
yani mbaya kama zile picha za nani zile?
Unajua mpaka hadi wamekuja kumtangaza wenyewe.
Yeah.
Zile picha za Shaban Juma zile. Zile ndo mieyusho.
Yes.
Anakula jezi, kashika
Yupo
Yeah.
mkataba.
jezi, yupo na kiongozi nini ile.
Yeah, kwa sababu mpaka sasa hivi official bado hajatambulishwa.
Alafu sasa na picha zenyewe ziwe na quality nzuri.
Asi ndo za kuibia ibia hizo.
Lakini nimesikia eti zile picha kazivujisha kocha wake. Kocha wake wa zamani wa FC Vita alikuwa anataka kuharibu mipango, alikuwa anataka ende naye huko kwenye timu yake ya saizi.
Haiwezekani bwana. Kwa hiyo zilikuwa mbinu zile.
Kocha wake nani yule? Ibenge.
Ni benki.
Ibenge, Ibenge ndio. Do, sawa.
Sawa.